Kwa jina naitwa Dr. Saleh Mbarak, ni physician hapa Hospital Rahma Hospital, na ninahusika zaidi na wagonjwa wa pressure, sukari, wagonjwa wa moyo tunahusika nao pia, figo vile vile tunahusika nao pia. Ila kwa leo ningependa kuchukua fursa hii kuzungumza zaidi kuhusu ugonjwa ambalo linaonekana kama limesahaulika katika jamii, lakini ni ugonjwa hatari vile vile, na nalo ni gonjwa la pressure. Pressure ni neno la Kiingereza, lakini kwa Kiswahili tunasema ni shinikizo la damu. Tatizo la shinikizo la damu katika jamii ni kubwa, na kwa upana wake nitaelezea kwa upana wake na ukubwa wake. Tafiti zinaonyesha kuwa katika watu 100, basi ndani ya wagonjwa watu 100, 30 wanakuwa ni wagonjwa wa tatizo la shinikizo la damu, na wengi katika jamii hawajijui kama wana tatizo hili la shinikizo la damu. Shinikizo la damu ni tatizo kubwa katika jamii. Linaathiri umri kuanzia vijana wanaathirika hata pamoja na wazee. Sehemu kubwa wanaathirika ni wazee, japokuwa vijana pia wanaathirika. Na nini sababu ya kuathirika au ya kupata matatizo ya ugonjwa wa moyo? Cha kwanza kabisa tunasema tumebadili mfumo wa maisha yetu. Maisha yetu zaidi tumekuwa tunaigiza maisha ya tunasema western, maisha ya watu ambao ya Ulaya. Kwa maana nyingine, yani zamani ilikuwa magonjwa ya pressure kwa kwetu huku hayapo, lakini sasa hivi kwa sababu tumeiga maisha ya watu ambao wameendelea, nchi ambazo zimeendelea, tumeiga maisha yao, basi na huku imekuwa ni kama vile tatizo hili limekuwa kubwa vile vile. Hiyo ni mojawapo. Vile vile ni katika sababu nyingine ambayo inasababisha matatizo haya ya pressure au shinikizo la damu ni aina au ulaji wetu. Ulaji wetu umekuwa ni tofauti kidogo. Tumekuwa zaidi tukila vyakula tunasema ni fast food. Vyakula ambavyo yani havijatayarishwa majumbani. Chumvi hujui kiasi gani imewekwa. Tumekuwa tunakula zaidi chumvi kupita maelezo. Vile vile tatizo jingine ni kwamba linalosababisha kuongezeka kwa shinikizo la damu ni watu hatufanyi mazoezi. Na mazoezi, nikizungumza mazoezi nazungumzia kwamba huna haja ya kwenda sehemu maalumu kwa ajili ya kufanya mazoezi. Kutembea, tunashauriwa at least kwa siku mtu atumie dakika 30 mpaka dakika 45 kutembea. Kutembea hiyo iwe ni kila siku anajiwekea. Hawezi kila siku, basi na tunashauri hata kwa wiki mara tatu kwa siku ambazo kwa mfano anaweza kafanya leo, kesho akapumzika, akafanya kesho kutwa. Kwa wiki at least mara tatu afanye hivyo. Hii itasaidia sana mtu huyu kwanza kuweka mwili wake vizuri, na hata maradhi kama haya ya shinikizo la damu na vitu kama hivi yatapungua. Nini athari ya shinikizo la damu? Athari ya shinikizo la damu ni kubwa. Inaathiri moyo. Na katika moyo tunazungumzia mshtuko wa moyo, tunazungumzia moyo kutanuka kiasi cha kwamba mtu anakuja hapa kliniki kwetu, wengi wanalalamika pumzi, wakitembea pumzi, wanashindwa kulala usiku kwa sababu ya pumzi inakuwa ziko juu, kwa sababu ya athari inakuwa kwenye moyo, moyo umetanuka. Lakini mbaya zaidi ni kwamba unaweza kupata mshtuko wa moyo ghafla, moyo ukapata athari, mgonjwa huyu akapoteza maisha yake, kwa maana nyingine kwamba akafariki. Kwa hiyo haya yote matatizo ambayo yanasababishwa na pressure. Jingine ambalo linaweza kusababishwa na pressure ni tatizo la figo. Mafigo yanaathirika kwa sababu ya shinikizo la damu kuwa liko juu kwa muda mrefu. Kwa hiyo figo linaathirika na figo likishaathirika halirudi nyuma, linakwenda mbele. Kwa hiyo tunapata wagonjwa wengi ambao wanaishia aidha kubadilishwa figo zao, kubadilisha figo zao au kuwekwa kwenye mashine maalumu kwa ajili ya kusafisha figo zao, kwa sababu tu ya vitu ambavyo angeweza mgonjwa huyu kuweza kuvizuia toka mwanzo, kuweka vizuri pressure yake au shinikizo la damu lake kulicontrol likakaa vizuri. Lakini ukiliachia muda mrefu Likaa limekuathiri kwa muda mrefu, figo zako zinaathirika, na matokeo yake ni kwamba aidha ubadilishe figo zako au mtu huyu aweke kwenye mashine ambayo atakuwa anasafisha figo zake kwa wiki mara tatu. Ni gharama, inakuwa ni gharama kubwa na inamchukua muda mrefu kukaa kwenye mashine masaa 3 mpaka 4 kwa ajili ya kusafisha figo zake kwa wiki mara tatu. Inakuwa ni tatizo kubwa kidogo. Hayo nilizungumza ni mawili, lakini mengine zaidi mtu anaweza kupata maradhi ya kiharusi. Kiharusi kila mmoja anakijua. Kiharusi ni kwamba mtu huyu anaweza akapata stroke. Kiingereza nasema ni stroke, lakini Kiswahili ni kiharusi au maradhi ya baridi. Katika jamii yanajulikana zaidi kwamba maradhi ya mdudu, lakini si maradhi ya mdudu kama maradhi ya mdudu, isipokuwa tunazungumzia hapa mdudu huyo ni mdudu mwenyewe ni pressure. Kwa hiyo pressure ikiachia muda mrefu inaathiri mishipa fahamu kwenye ubongo, mtu huyo anaweza akapata athari ya kupata stroke. Na hii inaathiri si vijana, si wazee peke yao, inaathiri mpaka vijana. Wanakuja vijana kwenye kliniki yetu hali ya kuwa wamepata stroke, maradhi ya kiharusi. Kwa hiyo haya yote haya yanasababishwa na tatizo la shinikizo la damu kuwa juu la muda mrefu. Lingine anaweza kuathirika ni uono. Uoni, mtu anaweza kosa nuru ya macho yake ikapungua kwa sababu ya pressure tu. Kwa haya ni tumezungumzia kwa ni yale maradhi complications au matatizo yanaweza kujitokeza kwa muda mrefu pressure ikiwa iko juu. Hayo ni machache tu ambayo ni makubwa, lakini yako mengine zaidi ya hayo. Kikubwa ninachoshauri jamii ni kwamba unapogundulika na tatizo la pressure, cha kwanza kabisa badilisha mfumo wako wote wa maisha yako, kuanzia chakula na mazoezi. Chakula chako kiwe ni mboga mboga za majani kwa wingi, upunguze sana ulaji wa chumvi sana kupita maelezo, na vile vile tunasema unafanya na mazoezi kama nilivyozungumza hapo awali. Mazoezi ya kutembea yanatosha kabisa dakika 30 mpaka dakika 45. Inaposhindikana kabisa hili la chakula, inaposhindikana kabisa na kupunguza kufanya mazoezi, pressure bado iko juu, basi mgonjwa huyu hana budi kutumia dawa. Bado kuna katika jamii kuna imani kwamba unapotumia dawa, unapoanza kutumia dawa, dawa hizi ni za maisha yako yote. Kiukweli kabisa ni kwamba gonjwa la pressure ni gonjwa sugu. Mtu ambaye ana tatizo la pressure ni lazima anapokuwa imeshindikana kabisa kucontrol chakula chake, kucontrol anapofanya mazoezi na chakula, ikashindikana kabisa kwamba bado shinikizo la damu likawa bado liko juu, basi mgonjwa huyu hana budi kutumia dawa, na dawa ni za maisha yake yote. Mwisho kabisa, ningeshauri jamii kama jamii kupima afya zao mara kwa mara, kwani tatizo la pressure au tatizo la shinikizo la damu halina dalili maalum. Si kwamba mgonjwa atakuja na kichwa, wachache atakuja kichwa kinawauma, kifua kinabana, vitu kama hivyo, kizunguzungu. Hao ni wachache ambao shinikizo la damu linakuwa tayari liko juu, lakini wapo wengine ambao linakuwa shinikizo la damu liko stage ya mwanzo, hamna dalili, hazionyeshi dalili. Kwa ningeshauri jamii iwe inapima, inafanya utafiti wa afya zao mara kwa mara, kupima pressure mara kwa mara, kuangalia matatizo kama shinikizo la damu, kama vitu kama hivi, na kupata ushauri wa daktari pale ambapo inapoonekana kwamba shinikizo la damu liko juu. Kwa ufupi kabisa, nashukuru sana kuweza kuyazungumza haya yote na kupata nafasi hii kuweza kuzungumza na jamii kuhusu shinikizo la damu. Tukipata nafasi nyingine tutazungumza maradhi mengine kama kisukari na maradhi ya moyo. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.